Matakwa ya madaktari haraka iwezekanavyo. Odinga ameonya iwapo mgomo huo hautashughulikiwa upesi ipasavyo, sekta ya afya itasambaratika na taifa kushuhudia maafa zaidi ya wagonjwa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Ian Keitani, kinara huyo wa upinzani amesuta serikali na ya kupunguza bila shaka amesuta serikali kwa kupunguza malipo wanavyopaswa kulipa madaktari wanagenzi pamoja na hatua ya serikali kususia mikataba ya mazungumzo kati yake na madaktari. Ian Keitani na uketo wa taarifa hiyo.
Kwa siku 29 zilizopita, madaktari hapa nchini wamesusia kazi, wagonjwa katika hospitali tofauti wakiendelea kuhangaika. Hii leo mkuu wa utumishi kwa umma Felix Koskei akisisitiza kuwa serikali haitafanya mazungumzo na madaktari hao hadi watakaporejea kazini. Mgomo huo ukiingia mwezi wa pili wiki ijayo, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amelizungumzia swala hilo la madaktari kwa mara ya kwanza, akiisuta serikali kwa uamuzi wa kupunguza malipo kwa madaktari wanagenzi, swala hilo likiwa mojawapo ya matakwa kuu ya wahudumu hao wa afya.
I therefore ask the government to reinstate the 206,000 shilling pay for interns until the next CBA negotiation, which is around the corner, kicks in. For the last 7 years, interns have been earning 206,000 shillings per month. These are actually the doctors running level 4 and many other public hospitals. There is no way an employer can reduce the salaries of employees midstream.
Huku baadhi ya serikali za kaunti ikiwa ni pamoja na Nyeri na Kisumu kutangaza kuwa wahudumu wa afya waliogoma hawatapata mishahara yao, Odinga amezitaka kaunti hizo kuwajibika na kukoma kuwatishia madaktari.
I appeal to the counties that have terminated contracts of the doctors for one reason or another to reconsider their actions and engage the doctors. The counties that have done so or are in the process of doing so know themselves. I request them to reconsider their steps.
Aidha, Odinga amedokeza kuwa sharti usawa uzingatiwe katika malipo ya madaktari, huku akiitaka serikali kuangazia masuala yaliyowasilishwa haraka iwezekanavyo.
Doctors are complaining about a free-for-all system where some employers have the free hand to decide what to pay. The result has been a very unequal system where doctors hired to do the same job experience huge variation in salaries. This is a crisis that has serious ramifications. We want this crisis to be resolved. We have not spoken before, but we want the government to take notice that we cannot remain silent for a longer time when this is persisting. We ask them to act now.
Ian Keitani, Look Up TV.